Kabla ya umri Yanga inapocheza wewe unategemea Yanga fungwe na Singida, unashitukia Singida kala chuma mbili, mikono mashavuni kama stendi za basikeli.
Yaani umri maana yake nini?
Salamu za nani?
Anajijua Yanga anacheza, wao kazi kusonya tu. Tumepiga chuma ya kwanza hii
Kwani walikuwa wasonyaji?
tena kwamba yani hapa katika vilabu hivi vyote hapa duniani timu inayoongoza sasa hivi kwa misonyo, timu inayoongoza kuzeesha vijana kabla umri, timu inayopunguza urefu
Hadi urefu.
ni wale wenzetu wale wa pembeni pembeni
Mnapunguza urefu?
Mbona tunawaona?
wananuna. Sasa wewe kila siku umekunja sura, unakunja sura, wewe unategemea utarefuka vipi? Au unategemea wewe utakuwa sura yako itachangamka vipi? Yanga inacheza na Singida, wewe unaiombea Singida ifunge Yanga. Nini ni kinachokwenda kutokea hapo? Yanga anapata magoli?
Yaani kwamba haiwezekani?
Yani sisi, mimi Yanga nishawaambia kama wewe ukitaka kutufunga sisi haya, ila ukiifunga Yanga tu tunakutia laana. Alafu ile laana inakusaidia wewe, ikisha kushika hiyo unapoteza michezo miwili mitatu mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
Kumbe una uwezo wa kumpa laana Singida. Hivi
Bora ucheze na Yanga ufungwe, ukishafungwa sisi tunakupa baraka. Baraka zile zinakusaidia wewe kushinda michezo mitatu minne mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
kumbe Yanga mna uwezo wa kumpa laana Singida.
Sasa watachagua wao wakamuuliza EF. EF siku ile kajichanganya, katufunga. Nikasema okay, no problem.
Kwani ni siku ile tu bana, si hata msimu uliopita.
Just wait for a moment, listen me carefully.
Yes, I'm listening you.
Baada ya kutufunga sisi nikashusha laana pale. Mechi iliyofuata kapigwa. Mechi tena nyingine kasuluhu. Na mimi namwambia mara kafunguza kocha. Na nawaambia shughuli bado. Na nyinyi wengine nawaambia hii ni kwa timu zote. Uwe sijui Makolo, Madunduka, sijui nani, Simba Sport Club msimu najiita hivyo. Ukijichanganya tu tunakutupa nafasi ya 4 au ya 3. Kwa hiyo mtachagua nyinyi. Umeona pila tuliolipiga na zidi ya Walimalizeti.